Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uokovu ambao hauna vita. Ni lazima ukiokoka, ni lazima utakuwa umetangaza vita, na hiyo vita sasa itakayokuja juu yako, maana yake usipokuwa mvumilivu hautaweza kuishinda, kwa sababu utakutana na mambo ya kukukwaza, utakutana na mambo ambayo yanakufanya wewe usiendelee katika safari ya wokovu. Lakini kitakacho kufanya wewe uendelee mbele ni kwa sababu ya uvumilivu. Usipokuwa nao hauwezi ukafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona Yesu alifika mwisho kwa sababu alifanyiwa hayo yote na akavumilia, na baada ya uvumilivu wake tunaona kwamba aliweza kuketi sehemu nzuri, ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote tunaona kwamba hayakutokea tu kirahisi rahisi, alipita sehemu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza leo mtu unaokoka, unapopatwa tu na gumu, hakuna uvumilivu, unaanza kukata tamaa, unaona kwamba Mungu hayupo. Lakini kweli ni kwamba Mungu hayupo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ambaye angetakiwa akate tamaa ni Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyekutana na mabaya zaidi. Hakuna mwanadamu ambaye alikutana na aliyekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Mathayo sura ya 10 mstari wa 22.
Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 22 inasoma, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba watakuwa ni watu wa kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya jina lake. Lakini akawapa tahadhari kwamba pamoja na hayo yote, yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba iko chuki ambayo baada ya kuokoka mwana wa Mungu anachukiwa kwa sababu yeye sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu, kwa sababu huyo atakayeweza kuvumilia hadi mwisho ndio atakayeweza kuokoka. Na tunaona kweli mtu anapookoka ni lazima ulimwengu mchukie. Ulimwengu hauwezi kwa kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Wote waliomwamini Yesu ulimwengu uliwachukia. Tunaona wengine walipomwamini Yesu hata ndugu zao waliweza kuwachukia, ijapokuwa mwanzo walikuwa ni marafiki. Kwa tunaona kwamba baada ya kumwamini Yesu ni lazima tutatengwa na ulimwengu. Uweze ukawa rafiki wa kila mtu. Na ukitaka upendo na kila mtu, maanake wewe utakuwa umesha feli, hautakuwa na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anawatahadharisha hayo mambo mtakapoyaona yasiwafanye ninyi mkafanyaje, mkakata tamaa, bali muendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza leo watu wanapenda kupendwa, yamkini hata wewe hauko tayari kuchukiwa na ndugu zako kwa ajili ya Mungu. Ni lazima kama inawezekana, au kama huyo ndugu anakushawishi mabaya au anakupeleka kwenye njia ambayo isiyo ya haki, ni lazima uwe tayari hata kuchukiwa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona wengine huwa wanawasikiliza wazazi. Inawezekana mzazi akakuambia kabisa jambo ambalo unajua hili jambo liko nje ya neno la Mungu, Lakini unakuta mtu anakubaliana naye kwa sababu anasema huyu ni mzazi, huyu ni mzazi, sasa nisipomsikiliza itakuwaje? Na unapofanya vile unaona kwamba safari inakuwa inakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu hakueleweka kwa watu wote, sio wote waliweza kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe usifikirie kwamba ni wote watakuelewa. Wako ambao watakuelewa na wengine hawatakuelewa. Wako watakao kukubali na wako watakao kupinga pia. Hayo yote ni lazima ujue kwamba utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapokutana na watakao kupinga ni lazima uvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona kwamba Paulo anamwambia Timotheo avumilie mabaya, ahubiri Injili, avumilie mabaya. Tunaona kwamba alijua kabisa yako mambo mabaya yatakayomkuta Timotheo kipindi akiwa anahubiri Injili. Kwa hiyo anamwambia ayavumilie hayo yatakayomkuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba aliweza kumpa maelekezo ya namna hiyo. Tambua ya kwamba na wewe katika kuendelea kwako na mabaya pia yapo, utakutana nayo. Sio mema tu, utakutana pia na mabaya na makwazo, majaribu mbalimbali, lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Kwa sababu kama hautakuwa na uvumilivu ni rahisi sana kuiacha imani. Kwa sababu tunaona kila anayeacha imani sio kwamba hataki kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia mtu wewe uliokoka kwa sababu gani? Wengi watakwambia mimi niliokoka ili nipate nini? Uzima wa milele. Lakini sasa utaja kushangaa, kawezekana huyo mtu akaishia njiani. Kumbe mwanzo yeye alikuwa anataka uzima wa milele, lakini inakuwaje hapa katikati amegairi? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwamba alikuwa ana nia njema kabisa ya kupata uzima, lakini kwa sababu tu ya kukutana changamoto mbalimbali, ya kukutana na majaribu mbalimbali, akakata tamaa. Ndio unaona kwamba mtu anaishia njiani. Na ndivyo ilivyo, wengi wanaposhindwa kuvumilia wanaishia njiani. Kwa sababu hii safari usipokuwa mvumilivu hautaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kufika, inahitajika uvumilivu. Tunaona watu wote walioweza au watumishi ambao wametangulia, wengi walioshinda walikuwa na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakushinda hivi hivi, hawakuokoka wakakutana tu na mema kwenye wokovu wao, walikutana na vikwazo vingi, na wengi wao pia walilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza ndugu yangu, wewe unataka baada ya kuokoka usubirie tu ukaurithi uzima wa milele, yaani kirahisi rahisi. Hautaki kuvumilia mabaya yanayokupata, lakini unataka ufike mbinguni. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ufike, ni lazima uvumilie mabaya yanayokupata kwa ajili ya Yesu. Ulipookoka umetangaza vita. Usifikirie kwamba wako watu wanakuwazia mabaya, yamkini maadui kila itwapo leo, kwa sababu wewe sio wa dunia hii tena. Na tulipookoka tulipaswa, yaani hatukutakiwa tuishi duniani, lakini kuishi hapa duniani kwa sababu tu ya kusudi la Mungu, kwa sababu wako wengine ambao wanatakiwa kuisikia Injili ili waweze kuokoka na wao, lakini vinginevyo tusingekuwa na sababu ya kukaa duniani.
Maana hata Biblia inasema wenyeji wetu uko wapi? Sisi ni wenyeji wa mbinguni, hapa duniani ni wapitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa duniani ni wapitaji na tumesazwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Vinginevyo tusingeweza kuishi hapa, ingetakiwa tuwe tulishafika mbinguni. Lakini kabla haujafika huko, lile kusudi ambalo Mungu amekuitia uje kulifanya hapa duniani, ili kulitimiza hilo kusudi, lazima utakutana na mambo ya kukosesha, ni lazima utakutana na dhiki, ni lazima utakutana na mabaya. Kwa hiyo inahitajika uvumilivu ili uweze kuyashinda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hautakuwa na uvumilivu, utakata tamaa, utasema kama wokovu ni hivi, basi mimi sitaweza. Na hapo shetani atakuwa amesha kupata na utakuwa umekwisha kupata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu, kama unataka kurithi uzima wa milele, ni lazima uvumilie. Ziko ziki tunakutana nazo katika maisha kwa ajili ya Yesu, yako mateso kwa ajili ya Yesu, ni lazima ukutane nayo. Sasa yatakapokupata hayo ukakata tamaa, utakuwa umeshafeli. Kwa sababu tukiangalia hata safari ya wana wa Israeli walipotolewa Misri, tunaona kwamba Mungu aliwaahidi atawapa nchi ya ahadi na maziwa. Akawatoa katika utumwa wa Farao, na alionyesha maajabu mengi, alionyesha nguvu nyingi kwamba yeye anaweza kwa mapigo yale yote 10. Na baada ya hapo tunaona aliweza kuwatoa kwa ushindi ili awapeleke katika nchi ya ahadi. Lakini tunaona kwamba walipitishwa katika jangwa. Na tunaona kwamba maisha ya jangwa, nafikiri unajua, au sehemu ukisikia sehemu jangwani, unaweza ukapata picha ni sehemu ambayo inakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya jangwa maanake ni sehemu ambayo ni ngumu, maanake haitamaniki hata kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pori, au kuna mwanadamu ambaye anatamani kuishi porini? Kwa unaona kwamba Mungu aliwapitisha jangwani ili iwe njia ya kuwapeleka Kanaani. Lakini pale jangwani tunaona kwamba walikutana na baadhi ya changamoto. Lakini pamoja na changamoto walizokutana nazo, walikuwa wamekwisha kupewa maagizo kwamba ninyi muzishike amri. Bwana Yesu asifiwe. Watakapoendelea kuzishika hizo amri za Mungu ambazo walikuwa wamepewa, maanake hizo ndo zitakazowafanya waweze kufika katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Lakini tunaona kwamba wengi walishindwa, hawakuweza kufika kwa sababu pale jangwani kulikuwa na kiu. Waliposikia kiu wakanung'unika, wakaanza kumnung'unikia Musa, wewe umetutoa kule, Mungu wako ametutoa kule ili aje kutuangamiza. Wakasahau kwamba kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwakomboa, ni kuwatoa katika mateso, ni kuwapa nchi ya ahadi, nchi ya raha. Lakini unaona kwamba walioyanena ni maovu, wakaanza kulalamika na kunung'unika na kuona kwamba Mungu amewaleta ili aje kuwaangamiza katika jangwa lile. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa sio kuangamiza, ilikuwa ni kuwatoa katika mateso ili wakapate raha, wakapate pumziko. Sasa tunaona wengi wao walishindwa kuvumilia yale mateso au zile changamoto walizokutana nazo pale jangwani, wakaanza kunung'unika. Tunaona kwamba Musa aliweza kumwomba Mungu kwa sababu wale watu walizidi kunung'unika sana, na hatimaye Mungu akawapa yale ambayo waliokuwa wanayataka. Lakini baada ya kuyataka hayo yote hawakuweza kufika kwa sababu uvumilivu hawakuwa nao. Wawili, Yoshua na Kalebu, hao ndo walivumilia kwenye ile safari, lakini wale wengine waliojifanya wao ndo wanajua kunung'unika na kulalamika, Wote waliishia pale jangwani. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa waishie pale? Tunaona hapana, ilikuwa wafike katika ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichowakwamisha ni uvumilivu. Hawakuwa na uvumilivu. Walipopitia yale magumu, walipoona kiu, ingetakiwa waendelee kumtazama Mungu. Kama wanajua kwamba Mungu amewatoa kwa Farao, ni lazima wangeweka imani ile ile kwamba yeye aliyetutoa mahali pale anaweza kutupa maji au anaweza kutufanya tusife. Kwa sababu hata kama wangekosa yale maji wasingeweza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wasingeweza kufa kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa ni mpaka wafike kwenye ile nchi. Lakini wao wakaona kwamba wanakufa, wakaona kwamba maji ndio kitu, wakaona maji ni zaidi ya Mungu, wakaona chakula ni zaidi ya Mungu aliyewatoa katika mateso. Na tunaona kwamba hawakuweza kufika, wote waliangamia. Watu wawili tu ndio wamefika, kwa sababu hao wengine wamekosa kuvumilia. Na ndivyo ilivyo katika safari yetu tunayoenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tunaweza tukafananisha na jangwa, au kwa sasa tunaweza tukapaita ni jangwani, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa jangwani, ndio leo sisi hapa duniani tupo. Hapa duniani lazima utakutana na mambo ya kukatisha tamaa. Ni lazima utakutana na vizuizi, ni lazima utakutana na makwazo. Lakini hayo makwazo utayashinda vipi kama hauna uvumilivu? Kinachokupasa wewe ni kwamba ni kuvumilia yale yote atakayokupata, yale mabaya atakayokupata kwa ajili ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapokuwa umefaulu, lakini vinginevyo hakuna njia ya kuweza kufika. Sababu tunaona wenzetu walishindwa kuvumilia wakaangamia. Sasa na leo wewe pia ukishindwa kuvumilia, bado maangamizi yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale ni watu nao waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni kama wewe, kwani wale walikuwa, kwani Mungu aliwachukia? Bwana Yesu asifiwe. Wale Mungu aliwachukia? Hata wewe amekupenda na anataka ufike, lakini sasa kama utakosa kuvumilia haitawezekana. Au hakuna njia nyingine tena ambayo Mungu anaweza akaifanya. Ni lazima uvumilie mabaya yote atakayokupata kwa ajili ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanaokoka, lakini yanapoanza kuinuka mambo magumu ndipo wanaacha wokovu. Wote walioacha wokovu maanake waliukimbia msalaba. Walipita sehemu ngumu, wakaona kwamba hatuwezi kupita hapo, acha tuache. Walishindwa kuvumilia. Lakini sasa angalia, baada ya kushindwa kuvumilia wanaenda wapi? Ni lazima ujiulize kwamba kama wameiacha imani wanaenda wapi? Na wewe utakaposhindwa kuvumilia ni lazima ujiulize kwamba unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue, kwa sababu tunaona kwamba hata kina Paulo wamevumilia mabaya, wamevumilia mambo mengi sana. Watu walikuwa wanahubiri Injili, wanafungwa magerezani, wanapigwa bakora. Hao ndo wangekuwa na sababu kubwa sana ya kuweza kujitetea na kusema kama wokovu uko namna hii, basi ni afadhali kuacha. Lakini hawakuweza kuacha hiyo imani, waliyavumilia. Na kushangaza, wewe unakutana na magumu, unaona hakuna Mungu. Magumu ulionayo umeshaona kwamba hakuna Mungu, au umeona kabisa kwamba Mungu hawezi kukuvusha katika hayo unayopitia. Yamkini jaribu unapitia, unajaribiwa kiasi cha kuona kwamba Mungu hayupo. Hiyo sehemu ni mbaya, kwa sababu Mungu yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utapitia magumu ya namna gani, magumu yako unayopitia sio baba.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza.
Mstari wa 8.
Nanyi vumilieni, mtiishi mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Asema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Asema uvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ni kweli kama alivyozungumzia Yakobo hapa, mkulima yeyote anayepanda mbegu ni lazima awe mvumilivu. Kwanza kitendo cha kuandaa mbegu, unajua mbegu kwanza zinatakiwa sifa ziwe ni ziweje, wale ambao wamepitia hayo mambo au wamepanda au kama ulishawahi kulima, mbegu zinachaguliwa zile ambazo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mahindi au ni karanga, ni lazima utachukua zile ambazo ni nene, zile ambazo ni nzuri, zenye ubora, ili ziweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia imefananisha kwamba na uvumilivu ni kama mkulima anayepanda mbegu, kwa sababu ni lazima yule mkulima atakapopanda zile mbegu lazima ataendelea kufuatilia, je, zimeota? Na kama zimeota, baada ya hapo kutakuwepo na magugu, ni lazima atayaondoa. Ni lazima atafanya palizi ya kwanza na atarudia tena, atahakikisha prosesi zote zinazohitajika katika kilimo anazifanya. Ikifikia sehemu ya kupiga dawa kama tunavyojua kwa ajili ya kuua wadudu, ni lazima atafanya namna hiyo. Kwa hiyo atatumia gharama nyingi, gharama za kupalizi, gharama za kuwekea mbolea, za kununua madawa, yamkini yale mazao yaweze kuzaa kile ambacho wanachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaonaje kama leo mkulima akipanda karanga, amepanda yamkini eka 10 na ni karanga nzuri tu, amepoteza mbegu nyingi, amepoteza mbolea, amepanda pale, ameshindwa kuvumilia, ikafikia sehemu akakata tamaa, akasema basi siendelei tena, wala sipalilii, wala sitapiga dawa, wala siweki vibarua akafanye kazi katika hili shamba, haya mazao na yaacha. Unaonaje? Atakuwa amepata hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa amepata hasara kubwa sana kwa sababu amepoteza. Sasa nasi tunafananishwa namna hiyo. Kama umeokoka ni lazima uvumilie. Unafananishwa na mkulima aliyepanda hizo mbegu. Maanake wale wanaoishia njiani ni sawa na yule mkulima amepanda mbegu nzuri, lakini ameshindwa kuendeleza kilimo na hatimaye akapata hasara. Ndivyo inavyokuwa kwa wote wanaoshindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Tulipokea neno la Mungu ambalo ni mbegu, tukamwamini Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama neno la Mungu ni mbegu, maanake hiyo mbegu mpaka yote na izae, maanake hapo kuna muda na kuna changamoto ambazo lazima zitapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hizo mbegu zitasongwa na magugu, ni lazima zitasongwa na wadudu, lakini wewe ndo wa kufanya nini? Wa kuhakikisha kwamba unafanya bidii au unafanya namna ya kuweza kuona kwamba hizo mbegu zinaweza zikazaa. Na ndivyo ilivyo wokovu. Tumepokea neno la Mungu ambalo ni mbegu. Hiyo mbegu ili izae ni lazima itapitia kwenye misukosuko.
Ni lazima uvumilie mvua inyeshe. Ni lazima umwagilie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vinginevyo haitaweza kuzaa kama umepanda tu ukaiacha. Wokovu wetu ndivyo ulivyo. Huwezi ukaokoka mabaya yakaja ukasema kama ndo haya, kama haya yamenikuta namna hii basi na imani naacha. Utakuwa umeshapoteza, utakuwa umepata hasara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapookoka ni lazima uvumilivu uwepo. Hata amesema kabisa atakayejenga mnara ni lazima kwamba apige hesabu huo mnara anaosimamisha anavyo vya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tena hata mfalme atakayetangaza vita ni lazima ahakikishe kwamba analo jeshi na jeshi lake liko sawa, na akiona kwamba jeshi lake haliko vizuri atatoa sharti za amani. Sasa katika wokovu pia ni lazima yawepo maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu umeokoka alafu linakukuta jambo tu unaanza kusema kama wokovu uko namna hii mimi sitaweza. Maanake wewe haujapiga hesabu wala umekurupuka, kwa sababu aliyepiga hesabu anakubaliana na gharama. Hatujaona mkulima ambaye amepanda mbegu alafu akasema hizi gharama nyingine sitaweza kuzifanya, au akaacha yale mahindi kule chini yakaozea huko, akaacha kupiga dawa. Lazima apige, lazima afuate prosesi zote zinazotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe utakapokuwa umekata tamaa, maanake utakuwa umefananishwa na mkulima ambaye amepanda mbegu akatelekeza. Unaona kwamba atakuwa amepoteza na hataweza kupata faida, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale magumu yanayokupata ni lazima uvumilie. Kama unataka kufika mbinguni lazima uvumilie. Maana amesema hiyo njia ya kwenda huko ni njia nyembamba, ni njia imesonga. Nasema waionayo ni wachache, ila ni wengi wanatamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asema ni wengi wanatamani, lakini waionayo ni wachache. Ni lazima utafakari. Kama ni wengi wanatamani ila kuiona wawezi, maana yake ujue kwamba panahitajika uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiukweli ukiuliza mwanadamu yeyote mwenye akili timamu, hakuna mwanadamu yeyote atakaye kukubalia kwamba yeye anataka kwenda sehemu ya mateso. Hayupo. Labda ukute ni mweu, hana akili nzuri. Lakini hata kama ni mweu, akishauona moto unawaka pale hawezi akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akaingia. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna mtu yeyote anataka kupotea. Lakini ni kwa nini watu wanapotea na ni kwa nini watu wataendelea kupotea? Wataendelea kupotea kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uvumilie yale mabaya yanayokupata kwa ajili ya imani yako. Asema ufalme wa mbinguni mtaingia kwa njia ya dhiki nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema mtaingia kwa furaha, amesema mtaingia kwa dhiki nyingi. Kama unataka kuingia katika ufalme wa mbinguni, hauingii unacheka kama unavyocheka leo. Anasema ni kwa dhiki. Sasa wewe unataka ucheke meno yote nje, unafikiri kwamba mbingu inaingilika kwa jinsi hiyo? Haiko namna hiyo. Wote walioingia walilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote walioingia huko walilia, ndugu. Walilia. Walikubali kulia. Walikubali kupita kwenye machozi. Lakini sasa wewe unataka uokoke, unataka uokovu wa kisasa, uambiwe kwamba umeshaokoka, subiria uende mbinguni bila kupitia changamoto yoyote. Ndicho unachotaka. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uambiwe kwamba hii njia iko namna hii, pale mbele kuna lazima uelekezwe ili ujue kabisa kwamba unachokutana nacho ni nini na uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona wote waliopita walilia, hata Yesu mwenyewe alilia. Haikuwa rahisi, alilia. Na mamlaka ambaye alikuwa ni Mungu akavaa mwili wa mwanadamu akalia. Afu wewe hautaki kulia, unataka tu upite ukiwa unacheka tu, ukiwa na furaha tu siku zote. Lazima kulia kupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata Yesu alilia kwa maombi mengi, ndio ndipo akasikiwa, dua yake ikafanyaje? Ni kitabu cha Waebrania nasema anaeleza kwamba Yesu naye alilia akapata kusikiwa. Sasa leo mtu anataka kiokoka tu basi, kwa kuwa ameshaokoka asubirie tu neema ya Mungu imfikishe kwenda mbinguni. Yeah. Watu wametumia neema ya Mungu vibaya kwa kuitegemea kwamba kuokoka, baada ya kuokoka kwako tu kwamba utafika mbinguni kwa neema. Yaani wanasubiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo hayawezekani. Waliofika huko walijikana, walikubali kuvumilia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakubali kuvumilia mabaya, safari hautaiweza. Ni lazima ujue kabisa, kwa sababu hatujaitiwa tuje kunywa juisi, wala ufalme wa mbinguni anasema hatujaitwa kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue vita ipo, ni lazima ujue pia mabaya yapo, utakutana nayo, changamoto. Lakini pia katika hayo yote kinachohitajika kwako ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliopita mbele yetu walivumilia, hakuna aliyepita tu kirahisi. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na ukiona kwamba wewe hauna changamoto yoyote kwenye wokovu, jua kwamba haujaokoka, kwa sababu Mkristo wa kweli ni lazima abebe msalaba. Hakuna Ukristo kama hakuna msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiangalia maisha ya Yesu yalikuwa ni ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni ya msalaba. Hakuna Ukristo bila msalaba. Sasa na jambo la kubeba msalaba ni lazima linahitajika uvumilivu. Lazima linahitajika uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe aliubeba, lakini ilifika sehemu akasema, Baba, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke, lakini sivyo kama nitakavyo, kama upendavyo wewe. Maanake alikuwa anamsihi Mungu, ikiwezekana haya mambo tu yaniache. Lakini tunaona haikuwezekana, kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kukusudia kwamba ni lazima atakufa kwa ajili ya watu wengi, ni lazima atateswa ili watu wengi wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa akiomba maombi hayo na haikuwezekana. Yamkini unapitia kwenye mateso mbalimbali au dhiki mbalimbali. Tambua kwamba hizo dhiki ni kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unapitishwa hapo ili na wengine pia waweze kuja kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni msalaba ambao na Yesu pia aliubeba na aliweza kuvumilia. Kwa kweli kwa iwezekani, alivumilia mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaambia watu kwa habari ya msalaba hawataki. Watu hawataki kabisa habari za kusikia mambo ya msalaba. Hii msalaba ya nini? Mmeshaokoka tu, wewe subiria tu kwenda mbinguni. Watu wanataka wafarijiwe kwamba umeshaokoka, umeshamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ameshakupa uzima wa milele. Kwa hiyo subiria uweze kupata uzima wa milele.
Lakini kwa habari za kubeba msalaba hawaambiwi. Hawaambiwi. Ni lazima ujue kwamba baada ya kuokoka msalaba upo, hauwezi ukaukwepa. Na kama utaukwepa wewe mbinguni haufiki. Haufiki. Kwa sababu hiyo mbingu imepatikana kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu imepatikana kupitia msalabani ambapo Yesu ameweza kubeba. Sasa wewe inakuwaje leo unataka ufike bila kubeba msalaba? Bwana Yesu asifiwe. Wewe hutaki kupitia kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia pia waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 19.
Maana huo ndio wema hasa mtu akivumilia kwa uvivu kwa kuteswa vibaya kwa sababu ya haki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema ni wema pale ambapo mtu anapoteswa kwa kuvumilia, ateswapo isivyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba mateso lazima yapo. Na anasema huo ndio wema haswa pale mtu atakapovumilia, pale atakapoteswa kwa ajili ya haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote atakao kupata yamkini mateso, majaribu, kama wewe upo katika njia ya haki, anasema kwamba huo ndio wema na inachotakiwa kwamba ni wewe kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kuvumilia. Tukiangalia pia wenzetu waliotangulia kwa habari ya Ayubu, Bwana Yesu asifiwe. Hatutasoma kwa sababu hizi habari mnazijua sana, lakini tutakuwa taelezea tu kwa kifupi. Tunaona kwamba Ayubu alikuwa ni mwenye haki mbele za Mungu, na katika dunia nzima tunaona kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Alitembea katika maisha ya kumcha Mungu, alijiepusha na maovu. Lakini tunaona kwamba Ayubu alikutana na mabaya. Kwa kwamba alikutana na majaribu ya kufanyaje? Waliiba mifugo, mali zake zote zikaweza kupotea. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na watoto, watoto wakauliwa, mali zikapotea, kila alichokuwa nacho kikawa kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote ni mabaya. Inawezekanaje mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, hana dhambi, amejiepusha na uovu, alafu akakutana na mambo kama haya? Maana yake yeye ndo angetakiwa au wa kwanza kusema kwamba hakuna Mungu, kwa sababu hakuwa na dhambi yoyote. Yamkini angewaza napigwa labda kwa sababu nimetenda dhambi, lakini hakuwa na dhambi. Yeye alikuwa ni mwenye haki, lakini alikutana na mabaya, na baada ya kukutana nayo hatuoni sehemu ambayo Ayubu anaongea mabaya kwa habari ya Mungu. Hatuoni sehemu yoyote ambayo Ayubu anamkufuru Mungu au anasema hakuna Mungu. Na tunaona kwamba hata mke wake alimshawishi au alikuwa akiongea maneno mabaya, anamwambia kwamba kama una Mungu kweli, amwambia kwa nini usimkufuru Mungu wako ukafa tu? Kwa sababu hata mke wake aliona haya mambo ambayo anayoyapitia mbona ni mambo ambayo ni magumu. Kama kweli ana Mungu, ni kwa nini Mungu asimtetee katika hayo ambayo anapitia? Ndio maana ilifikia sehemu na yeye akamwambia tu, wewe tu mkufuru Mungu ukafe, kwa sababu hatuoni Mungu wako kama anakutetea. Lakini kwamba Ayubu alikuwa ana ufahamu, alikuwa anajua kwamba yale mambo yatapita. Bwana Yesu asifiwe. Alijua tu kwamba yatapita na kinachotakiwa ni kuendelea kuvumilia. Na tunaona alivumilia Yale yote yaliyomkuta yakapita. Na baada ya kupita tunaona Ayubu anarudishiwa kila kitu alichokuwa nacho, anaendelea kustawi na tunaona kwamba mwisho wake unakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana angeweza kukata tamaa mapema sana kwa sababu ya yale mambo yaliyomkuta pale mwanzo. Wewe haujapatwa na gumu, haujapatwa na gumu la kufikia mojawapo la Ayubu. Haujaondokewa na mwanao hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haujaondokewa na mwanao hata mmoja, lakini Ayubu alipoteza. Lakini wewe umekutwa na jambo dogo tu, umeshaanza kuwaza mawazo hasi. Umeshawaza hasi juu ya Mungu, umeona kwamba Mungu hayupo, umeona kwamba Mungu hakutetei, umeona kwamba Mungu hakupiganii kwa sababu ya jambo dogo tu unalopitia katika maisha yako. Halijafikia hata mojawapo la Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ungepoteza mtoto mmoja tusingekuona, kwa sababu kama hilo dogo tu limekusumbua hadi ukaanza kuwaza mawazo hasi, ungekutwa na kubwa ingekuwaje? Ungekutwa na kubwa ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba bila uvumilivu haiwezekani. Hata Ayubu asingekuwa na uvumilivu asingeweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuvumilia kwake tunaona kwamba aliyashinda. Sasa wewe umeokoka, hautaki upatwe na mabaya. Tena Ayubu anamwambia mke wake, tutapataje mema tu na mabaya asitupate? Kwa hiyo kumbuka kwamba mema utakayokutana nayo, tambua ya kwamba pia na mabaya yatakuja. Sikuombei mabaya, lakini lazima ujue kwamba kama kuna mema na mabaya yapo. Ndio maana Ayubu anamwambia tupatweje na mema na mabaya asitukute. Mabaya atakapokukuta kwa ajili ya imani yako, hakikisha kwamba unavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo ndio la muhimu. Utakaposhindwa kuvumilia, hautaweza kusonga mbele, utakuwa umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia pia Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, tunaona kwamba Ibrahimu aliishi maisha ya miaka mingi, hakuwa na mtoto hata mmoja. Na tunaona kwamba Mungu aliweza kumwahidi kwamba atampa mtoto, na ilipita miaka mingi sana Ibrahimu hajaona mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kumwambia kwamba atampa mtoto, imepita miaka mingi. Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa Ibrahimu kusema kwamba huyu aliyeniambia sio Mungu, kwa sababu mbona hayatimii? Mbona aliniambia kwamba nitapata mtoto lakini hamna. Lakini tunaona kwamba alivumilia na akajua kwamba yote yatafanyika. Na baada ya kuvumilia kwake tunaona alikuja kumpata mtoto ambaye ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kumpata Isaka katika uzee wake baada ya kuvumilia sana, baada ya kuishi miaka mingi sana akingojea hiyo ahadi ya Mungu ambayo alikuwa amemwahidi. Na pia tunaona kwamba jambo la kushangaza, hata baada ya kumpata huyo mtoto, Mungu anamwambia kwamba nataka umtoe huyo mtoto, ninamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibrahimu alikuwa kwenye, kama ni kwenye wakati mgumu, angetakiwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu katoto ndo wako kamoja amekapata, tena amekasubiria sana miaka mingi. Kama ni kuomba, manake ameomba sana, lakini kale kale ambako amekapata ndo Mungu anakataka. Wewe ungesemaje? Ungesema Mungu tuheshimiane. Yaani Ningesema tuheshimiane tu, maana Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba alimtolea Mungu yule mtoto, ingawa hakuweza kuuliwa kabisa, lakini tukiangalia kwenye ulimwengu wa roho alikuwa ameshamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sadaka inaanza kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kuitoa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Ibrahimu alikuwa tayari kabisa kumtoa mtoto na alikuwa ameshafanya hizo hatua na maelekezo yote ambayo Mungu alikuwa amekwisha kumpa. Yaani ilikuwa tu ni hatua ya mwisho kwamba mtoto aweze kuteketezwa. Lakini baada ya Mungu kuona imani yake akamwambia hapana, nimekwisha kuona kwa sababu kunizuilia mwanao, na ndipo hapo.